Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa ambacho ni swali kwamba utoshelevu wako ni nani? Kama haujui nani ni utoshelevu wako, basi maana yake ni kwamba maisha yako yatakuwa na changamoto. Kwa lugha nyingine, katika uhusiano wako na mwenendo wako na Mungu utakuwa unakupanda na kushuka. Lakini pindi utakapojua kwamba chanzo cha utoshelevu wako ni nani, basi maana yake ni kwamba utakuwa makini kutembea katika hiyo njia na hivyo kuwa na maisha yaliyo juu wakati wote. Tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge. Kuna grupu linaitwa Wanafunzi wa Kristo, nao utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, lakini zaidi ya yote umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana. Wewe ni nguzo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasonga mbele. Kumbuka sisi tunapanda mbegu katika shamba, lakini wewe kwa maombi yako unaandaa shamba na kulilima na kulifanya liweze kupokea ile mbegu. Hivyo kwa pamoja basi tunatengeneza timu nzuri sana chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, na kwa sababu hiyo unasababisha mamia kwa maelfu ya watu kuweza kufikiwa, na kwa sababu hiyo maisha yao yanabadilika na Mungu anapata utukufu kwa sababu ya utii wako. Asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kuwa baraka kwa wengine. Hakika Mungu anakufurahia, Kristo anakufurahia, na watu wanafurahia kila mara wanapoguswa na neno la Mungu na maisha yao kuweza kubadilika na kupata ufumbuzi wa changamoto zao. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka somo linaitwa Utoshelevu Wako Ni Nani? Na tumekwisha kuangalia mambo kadhaa, tuliangalia katika haso kwenye kipindi kilichopita. Labda tusome tena kidogo Wakorintho wa pili mlango ule wa 3 na mstari ule wa 5 mpaka wa 6a. Mtume Paulo anasema hivi: si kwamba twatosha wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Kwa tukaona Mtume Paulo anasema kwamba Mungu ndiye utoshelevu wetu, na anasema huyu Mungu ambaye ni utoshelevu wetu, yeye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Kwa lugha nyingine, yeye ndiye aliyetuwezesha na kutufanya tuweze kufanya kazi hii ya kuhubiri Injili, ya kuleta habari njema ambayo inahusiana na agano jipya. Sasa kipindi kilichopita tukaangalia jinsi ambavyo kwenye Waefeso 3 tuliona mstari wa 7 jinsi ambavyo alipewa neema kwa ajili ya kufanya kazi ya kuhubiri, na neema hii alipewa kupitia nguvu ya Mungu. Tukaona pia kwenye Wakorintho wa kwanza mlango ule nadhani wa 15 mstari wa 10 akasema kwamba yeye Paulo anafanya kazi kuliko mitume wote. Alafu akasema lakini sio yeye bali ni neema ya Mungu inayotenda kazi pamoja naye. Na nikakwambia basi ni mimi na wewe, pasipo kujalisha ni shughuli gani ambayo tunaifanya, kwa maana hii kwamba either wewe ni mkulima ama wewe ni mfanyabiashara ama wewe umeajiriwa, either umeajiriwa kama mwalimu, umeajiriwa kama polisi, umeajiriwa kama nesi, umeajiriwa kama mlinzi, haijalishi eneo lolote la maisha yako, ama ni mfugaji, swali linakuja moja: je, Mungu ndiye aliyekutosheleza uweze kufanya hiyo kazi? Kwa lugha nyingine, je, hiyo biashara, hiyo kazi unayofanya, hicho kilimo unachokifanya, huo ufugaji unaofanya, je, unafanya ukiwezeshwa na neema ya Mungu? Unaifanya ukiwezeshwa na nguvu ya Mungu, ama unafanya tu?
Kwa sababu tunapozungumzia Mungu kuwa utoshelevu, saa nyingine labda tunakimbilia zaidi kuangalia kwamba Mungu kunipatia hela hii, kunipatia, kunilipia ada ya watoto, kunilipia kodi ya nyumba na kadhalika. Lakini tunapozungumzia Mungu kuwa utoshelevu wako, tunazungumzia maeneo yote, sio tu kwenye wewe kujipatia kipato, lakini pia yeye kukutosheleza ama kukuwezesha kuweza kufanya kazi ambayo unatakiwa kuifanya, ama kufanya hiyo biashara ambayo unaifanya, ama kufanya hicho kilimo ambacho unafanya, ama ufugaji ambao unafanya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mungu anatakiwa awe utoshelevu wetu. Sasa kwa bahati mbaya, labda nirudi nyuma kidogo. Tena tumsome Paulo. Tena tusome tena Waefeso 3:7, alafu tutaenda kwenye Wakolosai, alafu tutaelekea mahali. Waefeso 3:7 anasema hivi. Waefeso 3:7 anasema hivi. Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya ngoja nisome kwenye Biblia ya Neno, nadhani imekaa vizuri zaidi. Biblia ya Neno anasema hivi, anasema nimekuwa mtumishi wa injili hii kwa kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa nguvu yake itendayo kazi. Kwa hiyo anasema nimekuwa nini? Anasema nimekuwa mtumishi wa injili hii, nimekuwa mtumishi wa injili hii kwa kulingana sawasawa na kipawa, kulingana na karama, kulingana na zawadi ya neema ya Mungu ambayo nilipewa kupitia nguvu yake inayotenda kazi katika maisha yangu. Kwa hiyo unaona kuna vitu viwili hapa, kuna neema ya Mungu kwa upande mmoja, alafu na kuna nguvu ya Mungu kwa upande mwingine. Kwa hiyo anasema hii neema ya Mungu ndiyo inayoniwezesha mimi kufanya hii kazi ninayoifanya, lakini wakati huo nguvu ya Mungu ndio iliyosababisha hii neema ikaja katika maisha yangu. Unaona hiyo kitu rafiki? Sasa yako mambo kadhaa kuyazungumza hapa. Tutarudi kwenye neema hapa, lakini tena kwenye Wakolosai. Kwenye Wakolosai mlango wa kwanza, Wakolosai mlango wa kwanza anasema hivi. Wakolosai mlango wa kwanza na mstari ule wa 20. Of course, labda nisome mstari wa 28 na 29 ili uweze kuelewa anachokimaanisha. 28 na 29 anasema hivi, alikuwa anazungumzia habari za Kristo kwamba ndio siri iliyokuwa imefichika sasa imefunuliwa kwa watakatifu wa Mungu. Mstari wa 27 anasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu tumaini la utukufu. 28 anasema ambaye sisi, yani huyu Kristo sasa, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Sasa sikia 29 anasema nami najitaabisha kwa neno hilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Kwa hiyo anasemaje? Ngoja tusome kwenye Biblia ya Habari Njema tuone anasemaje. Biblia ya Habari Njema anasema kwa madhumuni hayo mimi nafanya kazi na kujitahidi nikiitumia nguvu kuu ya Kristo ifanyayo kazi ndani yangu. Umesikia kitu rafiki? Anasema kwa madhumuni hayo mimi nafanya kazi na kujitahidi nikiitumia nguvu kuu ya Kristo ifanyayo kazi ndani yangu. Kwa hiyo yeye alikuwa anazungumzia habari ya kuhubiri Injili. Sasa dhana potofu tulionayo kwenye kanisa ni kwamba nguvu ya Mungu inahitajika tu pale ambapo tunafanya kazi ya Mungu. Tukimaanisha kazi ya Mungu, tukimaanisha tukiwa tunahubiri Injili, tukiwa tunafukuza mapepo, tukiwa tunaponya wagonjwa. Si hiyo ni dhana potofu. Mungu alivyokusudia na ndivyo ilivyo, amekusudia hii nguvu kuu ya Mungu, ama nguvu kuu ya Kristo. Angalia anavyosema hapa, anasema kwa madhumuni hayo mimi nafanya kazi na kujitahidi nikiitumia nguvu kuu ya Kristo ifanyayo kazi ndani yangu. Kwa hiyo anasema anatumia nguvu kuu ya Kristo, na tunafahamu hii nguvu kuu ya Kristo maana yake ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anafanya kazi ya kuhubiri Injili kwa kutegemea ama akitumia nguvu kuu ya Mungu, akitumia nguvu kuu ya Kristo. Na hii nguvu ya Kristo anasema inafanya kazi ndani yake. Maana yake akisema kufanya kazi ndani yake, tungeweza kuondoa tafsiri, labda inaweza ikakufanya ukashindwa kuona kitu. Tungeweza kuondoa kufanya kazi ndani yangu tukaibadilisha ikawa hivi. Tungesoma hivyo mstari. Anasema kwa madhumuni hayo mimi nafanya kazi na kujitahidi nikitumia nguvu kuu ya Kristo ifanyayo kazi katika maisha yangu, ama ifanyayo kazi kupitia maisha yangu, ifanyayo kazi ndani yangu, katika maisha yangu na kupitia maisha yangu.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hii nguvu kuu ya Kristo inafanya kazi ndani yake yeye, hii nguvu kuu ya Kristo inafanya kazi kupitia yeye, hii nguvu kuu ya Kristo inafanya kazi katika maisha yake. Sasa kama ambavyo nimesema, ondoa dhana kwamba nguvu kuu ya Mungu ama nguvu kuu ya Kristo inatumika tu pale ambapo tunafukuza pepo, pale ambapo tunaponya wagonjwa, pale ambapo tunahubiri Injili. No, ni zaidi ya hapo. Ni zaidi ya hapo. Ni zaidi ya hapo. Sasa kama unakumbuka wakati kumbuka hapa Paulo anazungumzia nguvu kuu ya Kristo, lakini kama unakumbuka wakati Bwana Yesu amefufuka, na katika Matendo ya Mitume 1 anatueleza jinsi ambavyo alikuwa kwa muda wa siku 40 ametokea wanafunzi wake na sasa anataka kuondoka. Mstari wa 8 anasema, bali mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu, akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Maana yake nini? Anasema kwamba unahitaji nguvu ya Mungu ili uweze kuwa shahidi wa Kristo. Sasa angalia hapa anavyosema. Hapa anasema kwamba, anasema kwa madhumuni hayo mimi nafanya kazi na kujitahidi nikiitumia nguvu kuu ya Kristo ifanyayo kazi ndani yangu, katika maisha yangu na kupitia maisha yangu. Sasa nakumbuka miaka michache iliyopita, nilikuwa niko kwenye nimejitenga na tunapiga story kidogo na Bwana. Alafu akaniambia kitu kimoja kikanishangaza kidogo, ama nikisema kunishangaza labda, lakini hivi ndivyo alivyoniambia. Akaniambia, watu wangu wanashindwa kuelewa mimi nilivyosema kwamba mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Maana yake ni kwamba hii nguvu yangu ambayo mlikuwa mnaipata kwa sababu ya kuja kwa Roho Mtakatifu juu yenu, hii nguvu ndio itakayothibitisha, ndio itakayothibitisha, ndio itakayozungumza, ndio itakayodhihirisha uhalisia wa mimi, moja, kwamba nimefufuka, lakini mbili, naishi ndani mwenu. Tarudia tena kwamba hii nguvu ya Mungu, hii nguvu kuu ya Mungu ambayo itakuja juu yenu baada ya Roho, ama itakuja katika maisha yenu baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yenu, hii nguvu ndio itakayotoa ushahidi, ndio itakayodhihirisha, ndio itakayofunua, ndio itakayoonyesha kwamba moja, Kristo amefufuka, na mbili, Kristo anaishi ndani yetu. Na ndicho ambacho Paulo anazungumza hapa. Kwa hiyo akaniambia, ninachotarajia nini? Ninachotarajia ni kwamba mama wa nyumbani ambaye hana kazi nyingine zaidi ya kulelea watoto na kufanya shughuli za hapo nyumbani, natarajia afanye hizo kazi za nyumbani kwake akitegemea nguvu yangu, akitegemea hii nguvu kuu ambayo ameipata, hii nguvu kuu ya Mungu, hii nguvu kuu ya Kristo ambayo ameipata kwa sababu ya Roho Mtakatifu kuja juu yake. Nategemea atumie hiyo nguvu, sio atumie nguvu zake mwenyewe, atumie hiyo nguvu. Na tunapozungumzia nguvu ya Mungu, si watu wengine hawaelewi. Watu wakishasikia nguvu ya Mungu wanaanza kuangushana tu. No, nguvu ya Mungu ni zaidi ya hapo. Hata karama za Roho Mtakatifu, kwa mfano neno la maarifa, neno la hekima, kupambanua roho na sijui unabii na kufanya miujiza pamoja na kadhalika, zote hizo ni udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Na kwa maana hiyo, mama wa nyumbani ambaye analelea familia yake na watoto wake kwa kutumia nguvu ya Mungu, ama angeweza akawa baba wa nyumbani pia, na Beijing na waone wanataka kunyanyua mabango. Okay. Hata awe ni baba wa nyumbani, maana yake ni kwamba tunatarajia kwamba huyu angeweza kufanya hiyo kazi akiongozwa na Roho wa Mungu. Hebu nikupe picha hii. Chukulia wewe ni mzazi, umekaa nyumbani, alafu mtoto wako ametoka labda ameenda mahali, na tuchukulie labda ana simu, sawa, alafu unaona anataka kufanya jambo baya, unanyanyua simu unampigia, unaambia unataka kufanya nini? Acha huo ujinga, hebu toka, rudi nyumbani. Kitu cha kwanza lazima apaniki, lakini baada ya hapo atajua popote nikienda, nikitaka kufanya kitu chochote ambacho sicho, mama ama baba anaona. Sijui kama unanielewa. Si kwa sababu Mungu anazungumza, nikupe mfano gani? Ngoja nikupe mfano mdogo. Miaka mingi iliyopita, sio mingi sana lakini mingi. Ama niende na story ya mwaka jana. Ngoja nianze na kule nyuma afu tutakuja story ya mwaka jana. Ama tuanze ya mwaka jana mpya mpya.
Mwaka jana nikiwa Tunduma, amekuja ndugu mmoja tunazungumza naye, mtumishi amemwombea, kwa amekuja hapo nilipokuwa nimefikia, tumekaa tunapiga story. Kwa ananieleza changamoto zake za maisha, ananieleza jinsi ambavyo alikuwa akienda kwa waganga na kwamba sasa amechoka habari ya kwenda kwa waganga na ameamua kuacha, na kwamba ameamua kuwa serious na Mungu. Lakini pia ananielezea jinsi ambavyo mke wake ametoroka, mke wake amekimbia. Kwa wakati anaongea na mimi ananiambia mimi mambo ya uganga basi nimeacha kabisa. Kwa wakati anazungumza na mimi, mimi naangalia, naona chumbani kwake, naona kwenye kitanda. Sijui kama ananielewa. Na ameniambia ameacha kabisa. Baada ya muda nikamuuliza, nikamwambia ndugu, niko hapa naangalia chumba chako, nimeingia chumbani kwako, naona kitanda, naona kwenye kitanda kuna mto ambao una foronya ya rangi ya pinki. Hebu niambie, chini ya hicho kitanda upande wa kulia mwa kitanda kuna nini? Maana naona kuna kitu. Akaambia, oh, hiyo ni dawa kwa ajili ya kumsababisha mke wangu arudi. Sio kwa ajili yangu, lakini si, kwa hiyo ameweka dawa, ameweka zindiko, ameweka irizi kwa ajili ya sasa sijui kama ananielewa tunazungumza. Kwa ananiambia ameacha mambo ya uganga, lakini Roho wa Mungu, nguvu ya Mungu inanionyesha kwamba no, ana kitu amekiweka pale. Sijui kama unanipata ninachokizungumza. Wakati mwingine nikawa na ndugu mmoja amekuja kwangu, alafu alivyoingia tu nilivyomwangalia nikaonyeshwa kwenye mfuko wa suruali wa nyuma upande wa kulia. Nikaambia ndugu, kwenye huo mfuko wako wa suruali upande wa nyuma. Na tumekutana tu, alikuwa anijui mimi simjui. Na ni story ndefu alivyokuja. Lakini nikaambia naona una irizi kwenye huo mfuko, toa. Kwa aibu ikabidi aitoe. Nikaambia na mfuko wa kushoto mbele pia naona una irizi nyingine nayo toa. Ikabidi aitoe. Nikamwambia weka hapa mezani. Ikabidi aweke mezani. Tukaongea, tuliongea, afu nikamwambia naona una safari kesho ya kwenda kwa mganga wa kienyeji, na naona anayekupeleka ni ndugu yako wa karibu, na ulikuwa uondoke leo lakini umeshindwa kwa sababu umepungukiwa na hela. Hela sikumbuki, ni story ya siku nyingi. Nadhani ilikuwa kama shilingi nadhani alikuwa shilingi 20,000 imepelea shilingi 50,000, ama alikuwa na 50,000 imepelea shilingi 20,000 ambayo alikuwa anaitafuta. Alafu nikamwambia ukienda ndo mwisho wa maisha yako. Akasema ni kweli, baba yangu mzazi alikuwa anataka kunipeleka. Sasa mambo kama hayo, hiyo ndo tunaita nguvu kuu ya Mungu. Nguvu kuu ya Mungu kutenda kazi katika maisha yako. Sijui kama unanielewa. Sasa shida iliyopo ni kwamba wewe ukikaa ukanisikiliza utadhania kwamba ni kwa kuwa huyu ni mwalimu wa Injili, kwa kuwa Huruma Gadi ni special. Hakuna. Wewe unaweza, mimi naweza. Ndio maana Mungu akatupa nguvu kuu. Swali ni moja tu. Je, hilo unalolifanya, iwe ni biashara, iwe ni kilimo, iwe ni ufugaji, iwe ni kazi ya kuajiriwa, je, unaifanya mmoja ukitegemea neema ya Mungu ambayo inatenda kazi kupitia nguvu kuu ya Kristo katika maisha yako, ama unafanya tu pasipokuwa na muunganiko wowote, pasipokuwa na utegemezi wowote katika nguvu kuu ya Mungu? Hilo ndio swali ambalo nataka ujiulize. Sijui kama unanielewa rafiki nachokizungumza. Na yako mambo mengine mengi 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 ambayo ningeweza kukueleza, ambayo hata nikueleza akili yako inaweza ikazima, lakini hivyo ndivyo ambavyo Mungu alikusudia kila mmoja wetu aweze kuenenda. Tuenende tukitegemea nguvu kuu ya Kristo ama nguvu kuu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu, katika maisha yetu na kupitia maisha yetu. Sasa ili tuweze kufika hapo, manake ni lazima tufanye maamuzi sasa ya kumruhusu huyu Mungu awe utoshelevu wetu. Na kipindi kilichopita nikakuonyesha kwamba samaki waliumbiwa kwenye maji, kwa hiyo mazingira yao mwafaka ni kwenye maji. Na tukaona kwamba mimea nayo iliumbwa kutoka katika ardhi, na kwa hiyo mazingira mwafaka ya mimea ni katika ardhi. Tukaona na wanyama wa porini pamoja na wanyama wa kufugwa. Na tukasema basi mwanadamu aliumbwa kutokea katika Mungu, na kwa maana mazingira mwafaka ya mwanadamu ni katika Mungu, na kwa maana huyu mwanadamu anatakiwa awe anafanya ushirika na Mungu. Na unapokuwa ukifanya ushirika na Mungu na kumtambua kuwa Mungu ni utoshelevu wako, inasababisha basi vitu vyote alivyonavyo Baba viwe vya kwako. Tukaona jinsi ambavyo Bwana Yesu anasema vyote alivyo navyo Baba ni vya kwangu. Na kwa maana hiyo basi ina maana kama nitajifunza kumfanya Mungu kuwa utoshelevu wangu, maana yake ni kwamba kwa kuwa Mungu anajua yote, na mimi nitakuwa na uwezo wa kujua yote. Kivipi? Kwa sababu tayari nina access, nina uhusiano, nina njia, nina namna ya kupokea kutoka kwa huyu Mungu anayejua yote kupitia Roho wake aliyoko ndani mwangu.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu aliyoko ndani mwangu, ambaye anajua mambo yote, mafumbo yote yaliyoko ndani ya Mungu, Roho Mtakatifu atanijulisha. Kwa kama Mungu anajua mambo yote, basi automatically na mimi nitakuwa kwenye hilo eneo. Nikifika kwenye eneo fulani sijui kitu cha kufanya, kumbuka Mungu anajua. Kwa hiyo ni swala tu la kuconnect ndani mwangu na huyu Mungu mkuu ambaye ni Roho Mtakatifu na kusema okay, hili likoje? Akaniambia hili liko 1 2 3. Lakini pia huyu Mungu anaweza yote, na kwa hiyo automatically inanifanya na mimi niweze yote. Kwa hiyo nikifika mahali ambapo ujuzi wangu na uwezo wangu wa kibinadamu umeishia, guess what? Mungu mkuu ambaye ni Roho Mtakatifu aliyoko ndani mwangu anaingia kazini na kutenda yale mambo ambayo Mungu anaweza kutenda. Na sio hivyo tu, ninaweza kuwa kila mahali kwa kuwa Mungu kwa kila mahali kila wakati, maana yake mahali popote napotaka kwenda na uwezo wa kwenda. Hasa kuna vitu vingine tukivizungumza kwenye redio hivi ama tukavizungumza kwenye vipindi hivi, watu wasema hii imekuwaje, huyu ni Freemason, huyu ni, lakini wanashindwa kujua. Kwa mfano Filipo alipomaliza kumbatiza yule Mwethiopia, yule toashi, nini kitokea? Alinyakuliwa akapelekwa katika mji mwingine, akaenda akaendelea kuhubiri Injili. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, una uwezo wa kuwa sehemu mbili kwa wakati mmoja. Unasema inakuwaje? Hayo ndio maajabu ya kutegemea nguvu kuu ya Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo swali la msingi hapa la kujiuliza mimi na wewe ni je, nani ni utoshelevu wangu? Je, utoshelevu wako ni nguvu zako na uwezo wako, ama utoshelevu wako ni Mungu? Je, utoshelevu wako ni Mungu ama utoshelevu wako ni kazi yako? Je, utoshelevu wako ni Mungu na Mungu ndiye anaye kutosheleza, ama wewe utoshelevu wako ni biashara unayoifanya, ni akiba ulionayo benki, ni hela unayoipata kwenye kibarua? Nini utoshelevu wako? Nini utoshelevu wako? Na ni nani aliyekutosheleza wewe uweze kufanya hilo ambalo unalifanya sasa hivi? Lazima ufike mahali ufanye maamuzi, rafiki. Aidha unafanya mambo yako kwa kutegemea nguvu za Mungu kwa kuwa ni utoshelevu wako, ama unafanya mambo yako kwa kutegemea nguvu zako mwenyewe kwa kuwa wewe umeamua kuwa wewe ni utoshelevu wako mwenyewe. Sasa wengine wanaogopa sasa nikiamua kumtegemea Mungu, nikiamua kujikabidhi kwa Mungu, lakini no. Wengi hamjui kwamba Mungu anapenda kujishughulisha sana na mambo yetu. Anapenda mno. Anampenda mno. Angalia kwenye tusome Petro wa ngapi? Petro wa kwanza mlango wa 5. Petro wa kwanza mlango wa 5 na nianze mstari wa 6, anasema hivi: Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Ngoja tuone nini Biblia Habari Njema anasemaje. Anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu, ili awainue wakati ufaao. Mwekeeni matatizo yenu yote, maana yeye anawatuzeni. Biblia ya Neno anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kwa hiyo anasema Mungu anapenda, Bwana anapenda kujishughulisha sana na mambo yetu. Kristo anapenda kujishughulisha sana na mambo yetu. Na anapojishughulisha na mambo yetu, anajishughulisha kutumia nini? Kwa kutumia mkono ulio hodari. Mkono ulio hodari nini? Maana yake ni nguvu kuu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kutumia nguvu yake kuu kwa niaba yetu. Anapenda kujishughulisha sana na mambo yetu. Sijui kama unaelewa. Anapenda kujishughulisha sana na mambo yetu. Anapenda kujishughulisha. Najua saa nyingine watu hawaelewi. Ngoja nikupe mfano huu. Umewahi kwenda kwenye sherehe ama kwenye msiba? Alafu fika kwenye sherehe kwenye msiba, kuna mtu mmoja unamwona yuko busy, mara ameingia ametoka, mara amewekea wageni viti, mara huyo amepanga meza, mara ametoka sijui ameenda dukani, mara amefanya kiasi kwamba mpaka ukikaa pale unaanza nini? Yaani unaanza kutambua uwepo wake. Baadaye unamuuliza mtu yule ni nani? Labda inawezekana umjui. Unaanza yule ni nani? Anakuambia ni mtoto wa kwanza wa marehemu, ama yule ni dada yake na marehemu, ama yule ni kaka yake na marehemu, ama yule ni fulani. Kilichokufanya umtambue ni kwa sababu jinsi ambavyo anajishughulisha katika ile shughuli. Yuko busy kama nyuki, anaingia na kutoka. Sasa na Mungu naye anaposema kwamba Mungu hujishughulisha, Bwana anajishughulisha sana na mambo yenu, ndo maana yake yuko hivyo, yuko busy kama nyuki, anaingia na kutoka, anafanya shughuli, hakai chini kwa ajili yako. Anapenda, anafurahia, lakini anahitaji kitu kimoja tu, wewe ujitiishe chini yake, nyenyekea chini ya mkono wake ule hodari, alafu anataka umkabidhi changamoto zako zote, umkabidhi mizigo yako yote. Je, uko tayari? Na hatua ya kwanza kufanya hivyo ni kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kufanya maombi yafuatayo kama hujazaliwa mara ya pili. Sema, Bwana Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu, Ulikufa msalabani ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa kunipokea katika familia yako. Naamini mimi sasa ni mwana wa Mungu. Amen. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho basi muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.